Wewe, mwalimu amekuja darasani.
Sawa, ngoja tutulie na asijue ka tulikuwa tunapiga makelele humu ndani.
Habari zenu nyewe wanafunzi.
Salama kabisa mwalimu.
Mbona umeitikia peke yako? Sawa, haina shida. Afu mwenzako katoka nje, ameenda wapi tena?
Mwalimu, mwenzangu alisema anajisikia vibaya. Alivyotoka hivi, nahisi ameenda nje kunywa dawa.
Una uhakika kweli kaenda kunywa dawa huko nje? Isiwe ametoka amedoji kipindi changu.
Kweli mwalimu, nina uhakika kabisa. Ametoka ameenda kunywa dawa.
Sawa, lakini we mzima, sija nawe kama unajisikia vibaya kama mwenzako.
Mimi mzima kabisa mwalimu.
Sawa, kama u mzima, haina shida. Jana tuliishia wapi?
Jana mwalimu, tuliishia ulivyotuaga ukaondoka.
Tuliishia wapi?
Ulivyoondoka mwalimu.
Hivyo una akili kweli? Kwenu wewe wangapi kwanza?
Mwalimu, mi mtoto wa mwisho kwetu.
Ndio maana basi nahisi kaka yako na dadako wamemaliza akili zote tumboni kwa mama yako, ndio maana washindwa kutambua swali gani umeulizwa na unatakiwa ujibu kivipi.
Hapana mwalimu, mi nimekujibu kutokana na ulivyouliza hilo swali lako.
Sawa. Haya, jana tuliishia wapi kusoma?
Tuliishia pale ulivyosema binadamu wa kwanza, tuko tunamsoma binadamu wa kwanza mwalimu.
Ona sasa, yaani hadi hicho kitu cha kutumia muda mrefu kutafakari. Yaani una matatizo gani kwani?
Hapana mwalimu, jana tuliishia kuhusu binadamu wa kwanza alikuwaje kuwaje, alitokana na nini?
Sawa, tulisema jana binadamu wa kwanza ametokana na nini?
Na mwalimu, tulisema binadamu wa kwanza ametokana na sokwe.
Ndiyo, umepata kweli, unakumbuka.
Ila mwalimu,
Nini tena jamani?
niko na kaswali kadogo hapa.
Uliza hilo swali lako.
So mwalimu, hivi ni kweli binadamu wa kwanza alitokana na sokwe?
Kwa somo letu tunaosoma ni kweli.
Sa mwalimu, mbona masokwe ya siku hizi hayageuki kuwa binadamu?
Unajua kwa nini na kwa sababu gani masokwe sasa hivi hataki kugeuka kuwa binadamu?
Hapana mwalimu, mi sijui.
Masokwe washagundua binadamu ni kazi, ndio maana hawataki kugeuka kuja kuwa binadamu kama sisi.